يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، tunaendelea kukamilisha mada inayohusiana na kaifa yuhsharu an-nas yawm al-qiyama, hali ambazo watu watafufuliwa katika hali hizo siku ya kiyama, kama alivyotueleza Allah subhanahu na kama alivyobainisha mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtu wa mwisho ambaye tulimtaja katika khutba iliyopita tulisema ni wale watu ambao wanafufuliwa yaum al-qiyama wakiwa wenda wazimu kama watu waliopagawa, wakiwa wenda wazimu kama mtu aliyepagawa. Maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotaja katika hadith ya Auf ibn Malik al-Ashja'i ambayo ameipokea At-Tabarani wa Ibn Majah wa ghayruhuma, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna akila ar-riba bu'itha au yub'athu yawm al-qiyamah majnunan yatakhabbat. Anayekula riba anafufuliwa siku ya kiyama majnunan, akiwa mwenda wazimu, yatakhabbat, kama mtu aliyepagawa. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii, majnunan, mtu aliye na wazimu, yukhnaqu, kama mtu ambaye ananyongwa. Thumma qaraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alafu mtume alayhi salatu wasalam kutoa ushahidi, kuyatolea ushahidi maneno haya na kuyatilia nguvu na kuyatilia mkazo maneno haya, akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an inayosema katika surati al-Baqara, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wale wanaokula riba la yaqumun. Maneno haya ashayafasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo tumeisoma, ay la yaqumuna min al-qubur, hawatoinuka, hawatofufuliwa wakati wa kuinuka katika kaburi zao. Wanapotoka katika yale makaburi yao wanainuka katika hali hiyo, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, watatoka katika makaburi katika hali ya kama yule ambaye aliyepagawa na masi ya shaytan, kama mtu mwenda wazimu. Yatakhabbathu huna wa hunak, hadhihi halatu akalat ar-riba kama bayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hali nyingine ayuha al-ikhwa ambayo tunaendelea nayo katika khutba ya leo ni hali ya yule ambaye atafufuliwa yaum al-qiyama, katika uso wake hamna nyama. Uso wake siku ya kiyama utakuwa ni mifupa mitupu. Uso siku ya kiyama unakuja ukiwa ni haikal azmi, skeleton. Yaum al-qiyama ma laysa fihi azm, laysa fihi lahm. Man hadha al-insan? Huyu ni mtu aina gani ayuha al-ikhwa? وصفه النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، تومي عليه الصلاة والسلام أمسما، لا يزال Ar-rajulu yas'alu an-nas, la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas hatta ya'ti yawm al-qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Mtu anaendelea kuomba omba watu, ataendelea kufanya kazi hiyo ya kuomba watu hatta ya'ti yawm al-qiyama, mpaka atakuja siku ya kiyama, laysa fi wajhihi muz'atu lahm, siku ya kiyama akija katika uso wake itakuwa hamna hata pande moja la nyama. Laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, hamna katika uso wake hata kipande kimoja cha nyama. Hadha halu al-insan alladhi yas'alu an-nas, hii ni hali ya mtu anayeomba na kuomba huku kama walivyoeleza wanazuoni waliosherehesha hadithi hii, man sa'ala an-nasa takathuran, ni yule anayeomba watu ili apate kupata mali kwa wingi. Si kwamba ana shida wala si kwamba ana tabu, la, pengine ni mtu ambaye aweza kujimudu, aweza kujisaidia katika hali, aweza kufanya kazi akapata pato, aweza kuangalia hapa na pale akasukuma maisha yake, lakini ameona kuwa njia rahisi ya kupata utajiri, njia rahisi ya kupata mali na pesa ni kuomba. Akaingia misikitini kuomba, kila baada ya swala akasimama, leo msikiti huu, kesho msikiti ule, kesho msikiti ule na msikiti mwingine. Wa ba'dhum yatasanna'u al-amrad, na kuna baadhi yao wanaojitia maradhi ambayo hawana. Mtu akaingia msikitini ana magongo, anajifanya kwamba ni kiwete, wa huwa kadhab, laysa bi'araj, si kiwete, ni mtu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala amempa nguvu na siha na afya. Na wale wanaojifanya vipofu, na wale waliojifanya na maradhi haya na maradhi yale na misiba mbalimbali. Sasa hawa ambao yasaluna an-nas, wanaomba watu takathuran, si kwa ajili ya tabu, si kwa ajili ya dhiki. Yeye mwenyewe anafanya bidii, lakini kuna pahala ambapo amekwama, kuna pahala ambapo hawezi kwenda mbele mpaka watu wamsaidie. Hapa nazungumza yule ambaye anakithirisha katika kuomba watu kila siku, kila wiki na kila mwaka. Halu hakadha yasalu an-nas, a'tuni a'tuni. Sasa huyu ndiye ambaye siku ya kiyama anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifufuliwa yawm al-qiyama uso wake hauna nyama, mifupa mitupu, skeleton sura zake. Hakadha yakunu halu hadha al-insan. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhana min hadhihi al-hala. Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na hali kama hizi, hasa kwa baadhi ya Waislamu ambao wameingia katika balaa kama hizi na mambo kama haya ambayo yaliwafitinisha katika dini na yaliwafitinisha katika dunia. Tunaendelea ayu alikhwa kuelezea hali za watu sampuli mbalimbali يوم القيامه, namna gani watu watafufuliwa. Kaifa yuhsharu an-nas ala ardi al-mahshar yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kuna hali za watu wengine يوم القيامه ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatakwenda kuangalia wala hatakwenda kuzungumza nao kuanzia wakati wa kufufuliwa, wala Allah subhanahu hatawatakasa wala hatawashughulikia kwa namna yoyote ambayo ni nzuri wala kuwarehemu. Hawa watu katika lugha ya kisheria, katika lugha ya sunna na Qur'an, la yukallimuhum Allah, Allah hatosema nao maneno mazuri, hatozungumza nao maneno yaliyo na ridha na rahma ndani yake. Wala yanzuru ilaihim, wala hatowaangalia kwa mtazamo mzuri, kwa mtazamo wa shafaqa, mtazamo wa rahma ya Allah subhanahu. Wala yuzakihim, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawatakasa na kuwasamehe madhambi yao. Wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Sasa kuna watu siku ya kiyama watakuja katika hali hizi ambazo ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno haya ambayo tumeyasoma. La yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Haya mambo manne kuna baadhi ya watu watayakusanya siku ya kiyama kuanzia wakati wa kufufuliwa. Min yaumi an yuhsharun, min yaumi hashrihim min quburihim, kuanzia wakati wa kufufuliwa kutoka kwenye makaburi yao. Fayatura man haulai al-asnaf min an-nas, hawa ni watu aina gani? Hawa ni watu aina gani? Kama alivyouliza Abu Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtu wa kwanza na wa pili na wa tatu ni al-mannan, na mtu wa pili al-munafiqu sil'atahu bil halif al-kadhib, na watatu ni al-musbil. Hawa ni watu sampuli ya kwanza, watu watatu wa kwanza ambao يوم al-qiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatakwenda kuzungumza nao maneno yoyote ya khairi mazuri, hatowaangalia mtazamo wa rahma, hatowatakasa na adnas, na watakwenda kupata adhabu iliyo kali inayoumiza, kama akhbara al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hawa watatu wote tumewataja kwa pamoja, maana wamekuja katika hadithi moja ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, alladhi akhrajahu Muslim min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Abu Dharr radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, man hum khabu wa khasiru? Ewe Mtume wa Allah, hawa ni watu aina gani? Hakika wamepata hasara, hakika watu hawa wamekuwa ni watu ambao hawana maana na wamekuwa watoevu mbele ya Allah subhana, ambao itafika hadi na daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala la yukallimuhum wala yanzuru ilayhim wala yuzakihim. Nani ambaye atakuwa katika hali hii siku ya kiyama iliyo hali duni ambayo ni hali toevu? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuzungumza na wewe maneno mazuri, maneno matamu, nani atazungumza na wewe maneno ya khairi mengine asiyekuwa Allah? Ikiwa Allah jalla fi ula jalla jalaluhu tabaraka wa taala hatakwenda kukuangalia kwa mtazamo mzuri, nani mwingine atakayekuangalia kwa mtazamo mzuri wa rahma? Man siwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Abu Dharr amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, khabu wa khasiru, hawa watu wamepata hasara, hawa watu wamekwisha kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameanguka vibaya. Wa aadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalatha marat. Abu Dharr alipouliza swala hili, kabla hajamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia maneno haya mara tatu. Thalathatun la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Thalatha marat. Ili kuyatilia mkazo mambo haya, si mambo sahali, si mambo ya kawaida ambayo watu wanadamu wanayachukulia kama mambo ya kila siku. Haya ni mambo mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-kalam thalathan liyuakkida 'idhama hadha al-kalam, ili apate kutilia mkazo uzito wa maneno haya na ukubwa wake. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema watu watatu ni hawa wafuatao. Wa kwanza al-musbil. Al-musbil man huwa? Al-musbil ni sifa inayokwenda kwa waume peke yao, sio wanawake. Ni sifa ambayo inawahusu wanaume peke yao, na ni sifa ya mavazi ya wanaume. Al-musbil min ar-rijal ni yule ambaye nguo yake imeteremka duna al-ka'baini, asfala min al-ka'bain, imevuka macho ya miguu yake mawili, imevuka macho ya miguu yake mawili. Nguo inaposhuka chini ya macho ya miguu, hiyo inaitwa isbal. Musbil ambaye anateremsha nguo yake ikavuka kule chini, ikawa inaburuta au imegusa chini, imefika paka kwenye miguu au katika nyayo za miguu yake, hadha huwa almusbil kama bayana nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sunna التي جاءت الثابته عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون ثوب المسلم Fawqa al-ka'bayn, iwe nguo ya muislamu iko juu ya ka'bayn. Wa kullama irtafa fahuwa afdal ma duna ar-rukbatayn au nisfa as-saqayn, na kila kipanda juu ni aula zaidi kama akhbara nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hadha al-musbil huwa الصنف الأول. والإسبال لا يختص بثوب دون ثوب كما قال العلماء. Isbal haihusu nguo maalum, kwa sababu ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya hadith kama ile aliyopokea Imam Ahmad fi al-Musnad wal Imam Abu Daud fi sunanihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, unakuta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja isbal ya izar. Sasa baadhi ya watu wakadhani kwamba isbal pengine ni ya izar ambayo ni kikoi peke yake. Izar ni nguo inayovaliwa chini, juu yake ni rida. Imam at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno haya ameyanukulu Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, akielezea kutoka kwa Imam at-Tabari ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kutaja izar katika hadithi za isbal kwa sababu hizi ndio zilikuwa nguo zao za kawaida wakizivaa kwa wingi. Hakadha kana yalbasuna fi ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haimaanishi kuwa isbal la yansarifu ila ghairihi min athiyab, la, al-isbal ayuha al-ikhwa yadkhulu fi kulli anwa'i thiyab allati yalbasuha al-muslim, kila aina ya nguo muislamu anaoivaa. Kanzu inayo isbal, sarawil suruali ina isbal, pantalon ina isbal. Katika lugha ya sheria kuna tofauti baina ya sirwal na baina ya pantalon. Sirwal ni ile suruali ambayo inavaliwa pana kama ile inayovaliwa chini ya kanzu, na pantalon kwa wanazuoni katika lugha zao ni ile suruali inayovaliwa kawaida na wanaume, ile ambayo wanaotoka nayo kwenda nayo makazini wa halum majarra, kama zile jeans na nyinginezo. Hadha pantalon. Sasa hizi nguo zote ayuha alikhwa, la yanbaghi lilmuslim an yusbil hadhihi thiyab. Na si masala ya kufuata sunna peke yake, ni masala ya kwamba muislamu anayefanya hivyo kabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam يوم القيامه هذا الانسان كيف يحشر؟ يحشر وحاله لا يكلمه الله، وحاله لا ينظر الله إليه يوم القيامة، وحاله لا يزكيه وله عذاب أليم. Kwa hivyo ya ikhwan, ni masala mazito, si masala ya kufuata sunna na kutofuata sunna, ni masala ya wewe kuangalia ma huwa al-iqab alladhi akhbarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii iqab ayuha al-ikhwa, baadhi ya waislamu, na haya ni maneno ya baadhi ya wanazuoni kama ilivyo katika madhahib al-arba'a, fi madhhab al-imam Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal fi riwaya ya kwamba isbal wanavyodhani baadhi au wengi katika watu inakwenda wakati ambapo Muislamu akiwa amevaa nguo ile ikiwa ndefu khuyala kwa ajili ya kibri peke yake. Sasa ikiwa huna kibri, maana yake ni kwamba waweza nguo yako ikawa imeburuta chini ikafika paka kwenye miguu. Wa hadha alkalam laysa bisahih, maneno haya hayajakuwa ni sahih. Limadha ayuha alikhwa? Turudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizisoma hadithi za bwana Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, unakuta ya kwamba hadithi zake ameziweka wazi bayana, akabainisha wazi wazi ya kwamba isbal iko daraja mbili. Kuna daraja mbili za isbal kwa mujibu wa hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Daraja ya kwanza ya isbal ni isbal ya yule Muislamu anayefanya isbal bila ya khuyala, bila ya kibri. Huyu iqabu yake, waid ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayostahiq illa intab, intaba afa Allahu ala man tab. Iqab alladhi yastahiqu amama Allah tabaraka wa taala huwa an-nar. أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه النسائي وغيره من حديث أبي هريرة: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Sasa isbali ikiteremka chini kama hakuna khuyala, hadha fi an-nar. Ile alqadru zaid, ile sehemu iliyozidi chini ya macho miwili ya miguu, ile ndio inayoadhibiwa يوم القيامة. Ma asfala min alka'bain, ile sehemu inayozidi pale chini, hadha fi an-nar. Imemalizika hiyo daraja ya kwanza. Ad-daraja thaniya, almartaba athaniya, wa hiya ashad min dhalik, aswa min dhalik, ni ile sasa martaba ya isbal ma'a al-khuyala.
Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira wa ghayrihi wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, man jarra thawbahu khuyalaa, yule ambaye ataburuta nguo yake kwa kibri, kwa kujionesha, kwa kutakabari mbele ya watu na majivuno, la yanzuru Allahu ilayhi au lam yanzur Allahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala hatakwenda kumtizama siku ya kiyama. Kwa hivyo ukuba ni mbili ayu alikhwa. Kuna ukuba ya daraja ya chini fi nar, ukuba ambayo isbal ikichanganyika pamoja na khuyala, hiyo sasa inafika katika daraja ya kuwa Muislamu amechanganya pamoja na adhab ya an-nar pamoja na anna Allah subhanahu la yanzuru ilayhi wala yukallimu wala yuzakkihi. Na maneno haya ameyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tafsil ambayo tumeieleza yote imekuja katika hadithi moja ya Mtume alayhi salatu wasalam, ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri inda Abi Daud wa Ahmad bi isnad sahih. Qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fahuwa fi an-nar. Sehemu yoyote ambayo itakuwa imeteremka chini ya macho ya miguu mawili, hiyo ni sehemu ambayo inaadhibiwa siku ya kiyama. Wa man jarra izarahu bataran lam yanzur Allahu ilayhi, na yule ambaye ataburuta nguo yake bataran khuyalaa, kwa kibri, lam yanzur Allahu ilayhi. Sasa hapa maneno yashakuwa bayana, yashakuwa wazi, hakuna haja tena ya kutafuta tafasil ambazo hazina msingi, zile ambazo baadhi ya watu wanazungumza. Wanasema la yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad, au wanasema hadhi sifa tansarifu ila ghairi ma warada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na maneno mengine kama haya. Hizi kaida za kiusuli hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna nas, na tunajua katika elimu ya sheria na katika elimu ya usul la ijtihada ma'a an-nas, hamna ijtihad wakati kuna nas ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtihadi haifanyi tena kazi. Mtu wa pili ayu alikhwa aliyemweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumtaja al-musbil, wa pili akamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam al-munaffiqu sil'atahu bil halif al-kadhib, ni yule anayeuza bidhaa yake kwa viapo vya urongo. Anayeuza bidhaa, anayefanya biashara, anapeleka bidhaa zake lakini viapo ni vya urongo. Al-munafiq, munafiq min an-nafaq bi fath an-nun, nafaq maanahu at-tarwij, yule ambaye anafanya marketing ya kuuza bidhaa zake, marketing lakini ni marketing ya kutumia viapo vya urongo. Yahlif billah tabaraka wa taala wa huwa kadhab, akwambia bidhaa hii ni original, kumbe fake, fake ya urongo. Akwambia bidhaa hii sijui imetoka wapi, kumbe haikutoka kokote, imetengenezwa pengine humu au imetoka sehemu fulani ambayo inajulikana, ikitoka sehemu fulani bei yake ni nyingine, na ikitoka sehemu nyingine bei yake ni nyingine. Wa hakadha biashara mbalimbali watu wanaziuza biashara zao bil halifil kadhib, bil aymani al kadhiba, kwa viapo vya urongo vyote wanaapa tena wallahi wa billahi wa tallah, viapo ambavyo vinaondoa baraka za biashara kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtu wa tatu katika hadithi hii ya Abu Dharr, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-musbil wal-munafiq sil'atahu bil halif al-kadhib, na watatu al-mannan. Al-mannan huwa alladhi yamunnu ala akhihi, yamunnu ala akhihi bisadaqatin tasaddaqa biha, ni yule ambaye anafanya man kwa ndugu yake Muislamu aliyemsaidia na sadaqa, kwa mtu wake wa karibu ambaye amemsaidia na shida, amempa sadaqa, amempa usaidizi wa aina yoyote. Thumma yati yatakallam, thumma yati yasifu ma tasaddaqa bih ala akhihi wa yamunnu alayhi, na anamfanyia man, asema mimi wale jamaa kama si kwamba nawaangalia wangekuwa wako wapi, wangekuwa hawana mbele wala nyuma, kama sio mimi nilimfanyia kitu fulani au nilimpeleka pahala fulani, angekuwa iko wapi leo? Kwa hivyo ile ni fadhila yangu mimi, mimi ndiye niliyemsaidia. Hadha man walladhi yamun ala sadaqatihi, ma hukmuhu, ma jazaa'u sadaqatihi? Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Hawa ni watu watatu aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa nne, wa tano na wa sita. Wa nne, wa tano na wa sita. Wa nne ni shaykhun zanin, mtu mzima, ashakuwa mtu mzima, nywele nyeupe, amekwenda kwenye uzee, bado mzinifu, yuazini. Wa pili malikun kadhab, mfalme ambaye ni mrongo, kiongozi ambaye ni mrongo. Watatu ailun mustakbir, mtu ambaye maskini, jeuri, ana kibri. Hawa watatu wote tumewataja pamoja kwa sababu wamekuja wote pamoja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alhadith alladhi akhrajahu Muslim min hadith Abi Hurairah. Qala al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, thalathatu la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, shaykhun zanin, mtu mzima mzinifu. Mtu mzima ashakuwa mtu mzima, miaka aliyoyamaliza ni mengi kuliko miaka aliyobaki. Safari yake ya kuelekea kaburini imekuwa karibu. Waonyaji washakuja katika mwili wake, nywele nyeupe zishakuja, mwili ushaanza kupeta, udhaifu ushaanza kuingia katika mwili wake. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba wa huwa ma yazal. Bado yuko katika yale mambo ambayo vijana wadogo wanayafanya miaka 18, 20, 25. Yeye bado ajitaka ni kijana mdogo. Wa huwa qad ta'ana fi sin, qad tajawaz, shapita ule umri. Katika lugha za watu wengine wanasema anaishi katika injury time. Katika injury time yuko kwenye asha expire. Sasa kuna wengine wame expire, lakini bado zanin, mzinifu, yazni. Wathani malikun kadhab, mfalme kiongozi mrongo, yakdhib ala nas, yakdhib ala hadha wa ala dhak, takufanyia ma ya'mal shay, ma ya'mal shay. Wathalith qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ailun mustakbir. Ail ni faqir, mustakbir mwenye kibri. Hawa watatu wote ayuha alikhwa yajma'uhum amrun wahid. Hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwataja hawa watu watatu wote katika hadithi moja ni kwa sababu ya kwamba wamefanya au wanafanya maasi, wanafanya kabairu dhunub, kabairu dhunub ma'a dha'fi qillati ad-dawa'i ila hadhihi dhunub, pamoja na kwamba sababu za kufanya madhambi ni sababu dhaifu. Sheikh mtu mzima, katika riwaya Ushaimit badala ya sheikh, zani akiwa mzinifu, ana sababu gani ya kufanya uzinifu? Mtu mzima mkongwe anaelekea kaburini, ushaanza kupeta, miaka yako imekwisha, unafanya mambo ambayo yanafanywa na watoto wadogo, yanafanywa na mashababu vibarobaro. Badala ya kuachia barobaro wapambane na mambo hayo, wewe ndio uko hapo unapeleka mstari wa mbele. Zani. Sasa sababu yako nini? Na wewe shahawa yako ishaanza kupungua, imekwisha, imeshuka chini, rubama qad baradat, pengine ishakuwa baridi kabisa. Hikma unayo, akili imekamilika, unaweza kucontrol vizuri shahawa yako, sio kama kijana mdogo. Lesh tazni? Malik kadhab, kiongozi ambaye ni mrongo. Ma sababu alkadhib? Ana sababu gani ya kudanganya? Mtu ambaye si kiongozi ana sababu kadhaa wa kadhaa za kudanganya. Aogopa, pengine ana hofu ya kitu fulani, anataka maslahi fulani, anataka usaidizi fulani, ndio maana atia urongo hapa, atia urongo pale. Anta malik, anta rais, wewe una sababu gani ya kusema urongo, kudanganya watu? Wa anta sahibu al-amr, wa anta sahib al-mulk, wa anta sahibu an-nufudh, ليش تكذب؟ عائل مستكبر فقير maskini, ana kibri. Haimaanishi kwamba tajiri akiwa na kibri huwa si makosa, anayo makosa, lakini tajiri akiwa na kibri inaeleweka kibri chake ni kwa sababu ya pesa, rubama. Lakini maskini akiwa na kibri anakuwa na kibri juu ya nini? Tatakabbar ala madha? Wa anta miskin mu'dim faqir, ma indak shay.
Limadha tatakabbar ala khalqi Allah? Unaofanyia kibri waja wa Allah, una nini? Ma indak shay. Idhan dawa'i al-ma'siyah fi hadhihi al-asnaf ath-thalatha dha'ifa. Sababu ya hawa watu watatu kufanya maasi ni sababu ambazo ni dhaifu. Hawana sababu. Faqir ahsan ma yakun, mutawadhi, lima indahu shay. Yule tajiri kama alivyoambia, wale ambao wamepewa nafasi, wale waliopewa nafasi wakifanya tughyan, wakifanya takabbur, inaeleweka kiasi fulani kiakili katika maadili ya kibinadamu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna wa ant faqir ma indak shay tatakabbar. Jeuri, maskini jeuri, haambiliki. Inafika daraja, inafika wakati pengine hata kuzungumza na watu hataki kuzungumza na watu, anta ma indak shay. Bali ikizidi unahitajia misaada na mahitaji yako kwa watu wale wale ambao pengine unawafanyia kibri. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhana minan nar. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Mtu wa saba, wa nane na wa tisa ambao Allah subhanahu wa ta'ala la yukallimuhum yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim. Wamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wote hawa watatu, alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza, man halafa ala sil'a, yule ambaye anaapa juu ya bidhaa, laqad a'ta biha akthara mimma a'ta wa huwa kadhib, anaapa juu ya bidhaa ya kwamba bidhaa ile ameinunua kwa bei ya juu zaidi ya ile anayoiuza. Huyu ni mwingine ambaye wa saba ambaye Allah subhanahu wa ta'ala la yukallimu yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhi wala hu adhabun alim. Kadhib, tena yuapa asema bidhaa hii bei yake nimeipata juu ya bei ambayo nakuuzia mimi, nakuuzia na hasara. Hii imeingia kwangu na bei kadhaa, mimi nakupa bei kadhaa, nataka kuclear au nakusaidia au vile wewe unkuja. Oh, kadhab kadhab, wa yahlif billahi tabaraka wa taala. Wanane, man halafa ala yaminin kadhiba, yule ambaye anayeapa kwa kiapo cha urongo, baada al-asri, baada ya wakati wa asri, liyaqtati'a biha mal imri'in muslim, ili apate kuchukua au kuiba mali ya Muislamu, kuichukua kwa dhulma. Unaapa kiapo, kiapo chenyewe unakiapa baada al-asr. Qala al-ulama, haimaanishi ukiapa asubuhi hapa katika waidi hii humo, haimaanishi ukiapa usiku au baada dhuhuri huingii, waingia vile vile. Sababu ya Mtume kusema baada al-asri taakidan lil'uquba, kwa sababu wakati huu ni wakati wa raf'i al-a'mal, wakati huu ni wakati wa ijtima'i al-malaika, malaikatu an-nahar wa malaikatu al-layl wanakutana. Wewe wakati huo unaapa kiapo cha urongo, tena kiapo chenyewe unakiapa ili upate kuchukua mali ya Muislamu kwa dhulma. Ardhi unaichukua kwa dhulma, pesa unachukua kwa dhulma, mali fulani unachukua kwa dhulma, sehemu fulani ya mali unaichukua kwa dhulma, tena unaweka kiapo juu yake. Liyaqtati'a biha mal imri'in muslim, ili apate kupiga pande mali ya Muislamu. Wailaka thumma wailak min yawmi yaqumu an-nasu fihi li rabbil alamin. Dhalika al-yawm, watu sampuli hii, la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Watatu, man manaa fadla ma'in, huyu wa tisa ni yule ambaye anakataza watu maji, anawanyima watu maji. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala enda akamwambia يوم القيامه, amna'uka min fadli, na mimi kadhalika nakunyima katika fadhila yangu.
Na kunyima fadhila zangu, kama mana'ta ma lam ta'mal yadak, kama vile wewe ulivyonyima kitu ambacho ulikuwa hukimiliki, kitu ambacho wewe hukukitengeneza wala kukiumba wala kukileta. Maji umeyatoa wapi? Maji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ema nazala minas samaa au nab'a min al-ard, wewe umeyatoa wapi? Ukuzaliwa nayo wala watu wako hawakuja nayo wala ukuwatoa kokote. Maji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi الناس يمنعون الناس يمنعون عبيد الله من الماء. Huyu mtu wa tisa, la yukallimuhu Allah wala yanzuru ilayhi yawm al-qiyamah wala yuzakkihi wala hum adhabun alim. Yamna fadla ma, maji yaliyozidi. Wewe ushamaliza mahitaji yako, inayobaki inaitwa fadl, ambayo imebaki baada ya mahitaji yako yusamma fadla ma, maji yamezidi. Sasa kwa nini unaonyima watu maji yaliyozidi? Watu wana shida maji, watu wana haja ya maji, wanahitajia maji. Min ashaddi ma yahtaju ilayhi an-nas alma, wewe ukayazuia. Allah yawm al-qiyama, pamoja na haya mambo ambayo tumeyataja, atamwambia mtu kama huyu, al-yawma amna'uka min fadli, siku hii na mimi nakunyima katika fadhila yangu, kama mana'ta ma lam ta'mal yadak, kama vile wewe ambavyo umenyima ile ambayo ulikuwa humiliki wala kazi mikono yako haikutengeneza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman qama Ramadana imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya ajwadal ajwadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.